Na message hapa kama 95. Zile za mauaji tu, zile za mauaji zile 95.
Wanakutisha. Wanakutishia kukuua.
Vibaya sana. Sawa? Jana ndo naambiwa kabisa wewe utakupeleka mahakamani, wewe lazima tukupeleke ndani, ukae ndani, uko ndani sisi tunakupa sumu wewe ufe.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sio utamaduni unaishi wa kukomoana. Usiambiwe ukweli kwa sababu wa kukomoana. Watu wana trade katika mtandao, sawa bwana? Wanazungumza moja kwa moja bwana. Kuondoka huyu Engineer Hersi, aondoke Yanga, bora aondoke Mama Samia kuliko Engineer Hersi. Mamlaka anayopewa yule ni makubwa sana. Sawa? Maadili ya nchi atakuja kuporomoka vipi? Madaraka anayopewa Engineer Hersi ni makubwa mno ndani ya Yanga. Hiki kitu sisi hatukipendi. Tunakikemea kwa nguvu zetu zote. Yeye hana nguvu ya kuwa ndio rais wa nchi. Ana. Kama rais wa Yanga ndani ya katiba yake hii aliyoiandaa yeye. Sio katika katiba yetu sisi ambayo inajulikana na serikali. Serikali wanaitambua. Sio. Sisi hatuna rais, sisi tuna mwenyekiti. Waende katika mfumo wa kisasa, watakapokwenda katika mfumo wa kisasa kule watakapoanzisha zile kampuni, kampuni ikiwa na rais, don't fear. Sawa bwana? Haina matatizo. Lakini sio klabu. Klabu lazima iwe na mwenyekiti. Klabu ni chama. Unajua maana chama? Chama ni chama kama vile unavyoona Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hakina rais. Chama cha Mapinduzi kina mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Rais anaongoza nchi. Na huku Yanga vile vile, rais aongoze kampuni, sio klabu. Klabu hiyo ina mwenyekiti. Simba wako right. Watani wetu. Simba Sports Club wako right katika mfumo huu. Ni kwamba Mangungu anawabeba wanachama. Malalamiko ya wanachama Mangungu lazima ayasikie. Unaelewa? Malalamiko ya wanachama Mangungu lazima awasikie. Siingilii katika uhuru wao wa kusema Mangungu mbaya, Mangungu mzuri. Ubaya wa Mangungu wanaujua wao, uzuri wa Mangungu wanaujua wao. Ila ile mifumo waliojengewa, ile waliojiandalia, ni mizuri, na mpaka katika mkutano wa mwisho mimi nimewapigia makofi. Wako right. Wamekataa mfumo wa watu wa 5-5 kuingia Simba. Wamekataa kabisa. Zote agenda wamepitisha, agenda hii moja hatuitaki. Nataka kupola madaraka ya wanachama. Alafu huku mnasema vilabu hivi vya wanachama. Unapoondoa wanachama ni kwamba klabu hii unataka kuwa mali yako wewe. Haiwezekani. Wewe kama una fedha, anzisha chako. Hela si unayo? Anzisha klabu yako. Watu watakuja. Mipesa si mnayo? Anzisha klabu yenu. Hii Yanga Afrika ya mababu zetu. Huu ulisi wetu sisi tumeachiwa wanachama wa Yanga. Iendelee kuwa hivyo. Kuna mipaka ya kuheshimiana. Sawa? Mipaka wanachama lazima viongozi waheshimu mipaka wanachama. Wanachama ndo hawa, lazima waheshimie. Hawa wana haki ya kuingia kwenye mkutano, kupiga kura na kuchagua. Leo unapozungumza wewe maneno yako kwamba sisi tuko wanachama 80,000, tutakaa katika ukumbi gani? Kwa nini tukae katika ukumbi huo? Wewe una mbinu ya kubuni wewe. Wewe si mwanahabari? Sawa? Si umesoma? Umeenda chuo? Sawa? Si kuna mbinu mbadala za kubuni kwamba hiki kitengo bwana hapa wenyewe hawataki. Umiza kichwa sasa. Hawa wanachama wako milioni 1. Watakaa katika ukumbi gani? Unakuta kwamba hapa ukumbi sasa unashindikana kupatikana. Lakini kuna mifumo hii ya Zoom meeting. Sawa? Ambao nyinyi mnaijua nyinyi vijana. Mtu yuko Mbeya, yuko wapi, hata kama milioni 2 wako huko wanahudhuria mkutano wa Yanga wakiwa ndani ya kioo. Sasa kwa nini sisi watuongopee hivyo? Kwamba hatuna ukumbi, hatuna ukumbi, hatuna ukumbi. Nini maana yake? Hii hatuna ukumbi inahusu nini? Wewe tupe siri hapo, unataka kufanya nini? Tupe siri tu hapo, unataka kufanya nini? Basi. Wanataka kutuweka ndani, sisi tumekubali kukaa ndani, wacha watuweke ndani. Kama wanataka kutupa sumu huko ndani ya magereza, wacha watupe sumu. Lakini Yanga lazima tuikomboe katika hili. Wanachama wote tushiriki katika mkutano wa wanachama. Na kukaribisha ndugu yangu.
Sawa, umezungumzia namna ambavyo Simba inaendeshwa na umesifia, kuna muda umepongeza kabisa. Kuna watu ambao watahisi moja kwa moja pengine unaweza ukalamba asali ya Simba.
Asali ya Simba ikoje? Mimi nafurahia mifumo. Unaona wewe? Na si dhambi katika vilabu hivi vyote viwili kuiga mafanikio ya mwenzako. Si dhambi. Unapomwona mwenzako kafanikiwa, wewe unaiga. Sawa? Mimi ndio nimeanza kufika robo kabla Simba. Lakini Simba alivyoona vile akasema, kwa nini mtani wangu afike robo mimi nishindwe? Naye kafika robo. Sawa? Tena kana nazo zile mfululizo mfululizo mfululizo, anashindwa kuvuka tu kwenda nusu. Sawa? Na sisi tumetengeneza timu imara, tunasema kama tunataka na sisi tufike robo. Tunasema na sisi tunataka tufike robo kwa sababu mfano nani? Si jirani yangu, yeye kafika, eh? Simba anashindwa, anaweza weza vipi kufika, mimi nishindwe kufika? Mwaka huu utaonekana, haiwezekani. Lengo langu robo. Lengo langu makundi. Tumefika kwenye makundi. Kwenye makundi lengo langu robo. Tumefika robo. Tunataka tucheze finali. Tumecheza mwaka jana finali kombe la shirikisho. Malengo yale. Sawa bwana? Hili nampa big up kwa kuiga wenzetu walivyofika, nampa big up. Lakini asilimia katika hizo 100, asisahau asilimia 45 nimezitoa mimi kwake za mawazo. Sawa? Kwa sababu kama asingesajili wachezaji niliokuwa na wa point mimi, tusingefika. Yeye wachezaji wake Juma Balinya continue. Sijui mchezaji gani wa Burundi yule Abdulaziz katoka Uingereza ndio unasajili. Mimi nimemweka chini nikamwambia nini unachokifanya? Simba anacheza mashindano ya kimataifa sasa hivi. Analeta timu hapa Dar es Salaam. Mchezaji muangalie mwenyewe hapa uwanjani, sio unaletewa. Wachezaji wa kuletewa ni njia ya kupiga hela tu na kuipa hasara klabu. Wewe mchezaji hujamuona unaitwa katika sinema, huyu bwana alikuwa top scorer, sio? Unamkuta unamchukua kule miezi mitatu yuko chini hajacheza hata mpira. Akija hapa anazunguka tu. Mbele anakaa nyuma, nyuma anakaa mbele. Klabu hii kubwa. Sawa? Ukubwa wa klabu hii ni sawa na thamani yake, tuipe kwa ukubwa wake. Ili mimi nampa big up yeye. Engineer Hersi.
Viongozi wa Yanga na wanachama wengine wakiwemo wakina Ally Kamwe wanasema hawakutambui. Hawakutambui wewe kwenye chama. Ili unalizungumziaje?
Unajua asiyekutambua na wewe umtambui. Hata mimi simtambui. Mimi namjua Ally Kamwe, Ali Simba. Leo namuona Ally Kamwe Yanga, simjui mimi yule. Yule mimi simtambui. Kama sikubali katiba, eh? Mimi sipo katika katiba yao hii, sipo. Na ndio maana mimi nikachukua ile katiba halali, inayotambulikana na serikali, ndio nikapeleka mahakamani. Sasa kama mimi simo katika katiba yao hii, wana uwezo wa kusema hawanitambui. Sina kadi lao ile la nani la ATM, mimi sina. Hawa kadi zangu mimi zote za kufungua. Kadi za clinic. Kadi zangu mimi zote kadi za clinic. Unaelewa bwana? Sasa wao wana kadi za ATM. Unaelewa? Wanachama wao wanaopata baada ya mwaka mmoja. Huwezi kunifananisha mimi toka 83 niko Yanga. Si 83 kuwa mwanachama, no. Nimecheza toka 73. Niko Yanga Kids. Sawa? Mimi nacheza pale chini ya kocha Fideli Kids. Kocha mkuu wa Yanga Victor Stanislaus Mromania. Sawa? Mpira umenishinda. Sikupata bahati ya kwenda juu. Wenzangu niliokuwa nao wote akina Ponda Mali wote wamepandishwa, wote akina Jafari Abdulrahman wote wamepandishwa, wote akina Kasimu wote wamepandishwa timu B. Mimi sikupata bahati. Nikachukuliwa timu za daraja la pili. Kipindi kile ligi yetu inaitwa daraja ya kwanza. Timu za mtaani sasa. Nikawa nacheza huko mpaka mpira wangu nimeona umenishia. Nimekuwa maana mpira wa kipindi kile ulikuwa hauna faida. Unachezea mapenzi, sawa? 83 mimi nimeomba kadi kupitia tawi langu la Hualani, ndio tawi la kwanza mimi kuingia Yanga. Nimepata kadi. Katikati kaanguka vurumai.
Ya sintofahamu. Mimi nikahama tawi, nikahamia Makuti. Na Makuti nimekuta tawi limesambaratika, nikalianzisha mimi. Yaani katika watu ambao waliounda tawi lile baada ya kusambaratika ni Magoma. Na nikaja pale nikachukua ukatibu mkuu. Katibu mkuu wa tawi la Magomeni Makuti ni Juma Magoma. Nimeliacha lile tawi baada ya mimi kuhamia huku. Siwezi mimi shughuli zangu zikawa ziko huku, tawi likawa Magomeni Makuti. Nitakuwa nafanya nini? Ubandidu. Ubandidu ni maana yake ule ujambazi wa kidikteta. Hutaki wengine waongoze. Nimewachia kule, alikuwa mwenyekiti kama mwenyekiti, alikuwa katibu ndo hao wanaongoza. Sawa? Nimetulia kwa mimi sina tawi. Lakini kutokuwa na tawi huwezi kunitoa wanachama wangu. Sikadi ninayo. Hata kama sina tawi utanitoa wanachama wangu kwamba wewe sio mwanachama. Ni ngumu. Kwa hiyo utakaposema huyu bwana sio mwanachama, si hatumtambui. Kwenye katiba yao ambayo hii mimi ninaipinga. Kwenye katiba ambayo inajulikana na serikali, mimi nimo, ndio hiyo niliyopeleka mahakamani. Sawa? Nia sio kuwaondoa hawa, wana kiwewe tu. Lakini nia sio kuwaondoa hawa. Nia ni kuwagombea hawa wanachama wengine wote waingie katika mkutano. Sawa? Kugombea ile nafasi ya mwenyekiti iwepo. Vipengele hivyo wakirekebisha tu, hata mimi ile kadi nitakwenda kulichukua.
Kwa hiyo lengo sio kumuondoa engineer.
Sio kumuondoa engineer. Sio? Neno kumuondoa lipo kimahakama kwa sababu ya maombi yetu sisi. Atakapoyakataa haya, basi huyu sio mwenzetu, itabidi atupishe tu.
Kwa hiyo anatakiwa akubaliane na hii.
Akubali na tukae mezani, akubali na hili. Bwana, ondoa kipengele hiki hapa. Ondoa na hiki, endelea kuongoza. Kwa sababu na sisi tutashiriki wewe. Na wanachama wengine wote mikoani huko, hata kama milioni 10 watakaa katika mfumo ambao leo nakwambia wa Zoom meeting. Sawa bwana? Hey, wanahoji kwenye TV, wanamuhoji Engineer Hersi wakiwa ndani ya TV, sisi tukiwa Dar es Salaam. Wote tunashiriki. Kwa nini tukubaliane na uzembe unaofanyika sasa hivi? Mtu anakuja na kukandamiza hivi, wewe unashindwa hata kujua bwana kama hapa na kule, oh bwana hatuwezi kushiriki kwa sababu ukumbi mdogo. Nini maana yake? Kama mnashindwa kuvumbua hivi basi hatuendi kisasa. Maana mmetaka yetu klabu iendeshwe kisasa, si ndio? Si ndio nani yao walikuwa wamezungumzia hapa? Kuna sehemu hapo nataka iendeshwe nini? Mabadiliko ya mfumo wa klabu ya Yanga, na mapendekezo ya
Marekebisho ya katiba.
Na ipo sehemu hapo mtaka mabadiliko yako yanakuwa yatakwenda kisasa. Kuwe na watu waajiriwa, kuwe na watendaji, nini. Ni kisasa hiyo, sawa? Na hili tunakwenda nalo Zoom liko katika kisasa vile vile. Kwa nini tusende nalo hilo Zoom? Ingizwe Zoom meeting, Google meeting. Sawa? Ni vitu hivyo vya kisasa vinatakiwa vyote vitumike hivyo. Kwani tutaongopewa mpaka lini? Kila siku nataka tuongopewe, tuongopewe, tuongopewe nini? Kwani tunagawana mshahara pale ndani ya Yanga? Tukiingia katika soko la hisa ambalo yeye anataka klabu iende katika soko la hisa, anahitaji wawekezaji watatu. Sawa? Hisa 49 soko huria. Hisa 51 ni za Yanga Club. Hizi zinalinda mali zake.
Kidogo naona jua linakupiga hapo usoni.
Sawa.
Tutapata picha ambayo
Haipendezi.
watasema mzee amefulia.
Sawa sawa.
Sawa. Ally Kamwe alisema pengine labda ni njaa. Alisema hatuwezi kuruhusu njaa kwenye timu yetu. Hawa watu wana njaa. Sijui kuna lugha ambayo ilitumika ambayo ikatafsiriwa kwamba pengine njaa, kuna maslahi ambayo unayataka. Ili unalijibu vipi?
Kwanza kuna kitu kimoja. Wote nakuulizeni nyinyi waandishi habari wote. Kuna binadamu hajaumbwa na tumbo? Dalili ya tumbo ni nini? Njaa. Sawa? Si mimi, si rais wa nchi, si mawaziri, sawa bwana? Na wala si yeye Engineer Hersi. Wote sisi tuna njaa. Sawa? Labda yeye mwenzetu alisimba tukaumbwa hana tumbo, hana njaa.
Ally Simba. Sio Ally Kamwe.
Ndio huyo mnamjua nini kama mimi nishazoea ile Alisimba bwana ndio jina lake. Ah, ndio Ally Kamwe, twende katika Ally Kamwe.
Ni kwa sababu mwili Yanga, roho iko Simba.
Ehe.
Mpaka anaanguka anazimia. Azimii kwa furaha, anazimia timu yake imefungwa goli 6.
Ambao ni Simba.
Simba ndiyo hata hii wameitoa. Hii jalada lilikuwa limechukuliwa mpaka wanaleta wanachukua kule mahakamani. Kwa sababu ile sasa tukawashtaki wale. Lakini wamekwenda kuchukua ile jalada wameliweka miguuni mwao. Kwa sababu wanajua sisi na Simba tunacheza baada ya wiki 2. Sawa? Likiingia hili wanachama na wapenzi wote watakuwa tayari wanamshutumu Magoma. Watu watakuwa na nyimbo Magoma, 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 Magoma. Wanakwenda nao hiyo mpaka mechi ya Simba. Tunafika mechi ya Simba katupiga 2.
Sawa. Ulimzungumzia Ally Kamwe kwamba ni Ali Simba, lakini pia Haji Manara pia na yeye umemhusisha na Simba. Uhalali wao kuwa Yanga unauoneje? Lakini pia wewe ni kipi ambacho unatamani kuona kinafanyika kwa hao watu ambao mwili uko Yanga lakini roho zao ziko Simba?
Wanatupa tabu sana sisi katika mchezo wa Simba na Yanga kuwafunga Simba. Hawa watu wawili, hawa watu watatu. Kwa sababu ikishafikia hatua kama hii lazima wazue zogo. Tunapocheza na Simba tu lazima wazue zogo. Hawakuzua zogo basi watazunguka mlango wa nyuma, watakwenda kuwasalimia wenzao. Sawa? Tunafanya kazi ya ziada kupambana mpaka tunashinda. Sasa hebu tuangalie waandishi ni hawa tu, tuwachukue hawa wa Simba wanatoka Simba, basi tuchukue wachezaji, tuchukue waandishi, tuchukue mpaka wanachama kutoka Simba. Hakuna kweli mwandishi yule ambaye yuko nguli kabisa Yanga, ambaye wana Yanga wote sisi tunamfahamu. Mbona wapo? Mbona wanachukua watu wa kupachika pachika tu, marafiki, madamu rafiki yangu, basi wewe nitakupa jezi ya Yanga na kadi ya Yanga nitakupa, wewe nenda pale kakae. Tusilindane katika njia kama hizo. Sio bwana? Mimi Yanga, Yanga Simba ni kabila. Sio? Yanga Simba sio dini. Dini unaweza kubadilisha wakati wote. Unatoka Uislamu unakwenda Christian. Sawa? Unatoka Christian unakwenda Uislamu. Sisi tunao sisi katika jamii yetu. Mimi pamoja kwa maana dini yangu Muislamu na sasa hivi nataka kwenda kuswali, si ndio bwana? Lakini bado kuna familia yangu humu humu wameolewa na Kristo. Sawa? Lakini kabila wewe kama ni Mchaga kwa unaweza kusema mimi kabila langu Mzaramo.
Haiwezekani, haiwezekani.
Ndio Yanga na Simba ilivyo. Hata siku moja huwezi kubadilika. Kusema huyu bwana huyo tumemleta Yanga atabadilika. Hakuna. Bado mapenzi yake atakuwa nayo tu katika roho. Ndio unamkuta Ally Kamwe watu wanapiga goli 6, yeye anaanguka. Badala ya kufurahi yeye anaanguka. Unaelewa? Umeelewa hiyo? Haya, mimi nakusubiri wewe, nataka maswali yako ambayo yale ambayo usiyajua wewe, nataka tuondoke pamoja. Sawa? Nakaribisha maswali.
Tumalizie hapa kwanza, nini kifanyike kwa Ally Kamwe na Haji Manara? Wafukuzwe, waondolewe au nini kifanyike?
Mimi uwezo sina. Mimi nafikisha ujumbe tu. Sawa? Mimi sina nguvu. Kwanza mimi siwatambui na si wanachama wangu. Ushaelewa eh? Si kuwaajiri. Sio bwana? Mwajiriwa yeye ndo yupo. Sisi tunafikisha, kama alikuwa ajui tunamfikishia salamu kwamba watu hawapendezi kwetu sisi. Sawa? Sio hawapendezi kwa wale watu wa klabu. Sawa? Wale klabu wale ni machawa wa kuwafuta watu nyuso nini wale. Yote mpaka Ally Kamwe yule ni chawa bado vile vile. Sawa eh? Lakini sisi tuliokuwa nje huku ndo tunaumia, mbona wale tunawajua? Sina hilo. Ile sisi tunafikisha ujumbe.
Ama hakutakiwa kuwa pale.
Hakutakiwa kuwa pale. Itikadi zao ziko tofauti. Na ndio maana mambo yetu mengi yanafeli. Unamtaka mchezaji, mwanasheria yuko pale anaandika mkataba, anajua kabisa mkataba huu una mapengo ya kupitisha mlija. Wewe unafanya na mazungumzo, mtu anakuja anamchukua kiurahisi tu anakwenda nao pale. Sawa bwana. Kelele zinazidi, watu wanakutumia hela, nenda Afrika Kusini, nenda kakae. Unaelewa? Haipendezi. Haipendezi. Leo kama huyu hawezi kwenda katika mfumo huu wa nini wa Zoom. Sababu kichwa chake kimelala Ally Kamwe. Kichwa chake kimekaa katika kupiga piga. Sio bwana? Anajua hii tukichukua tukipeleka mtandaoni tu itatweji sisi tunapiga hela tukitoka pale tunakwenda kukutana sehemu tunagawana ta ngapi imepatikana hiyo hiyo. Ndio kichwa chake kilipokuwa hapo kimelemaa. Sawa? Anatakiwa pale msemaji mwenye weredi wa kujua kwamba wanachama wanataka wote washiriki, tutafanyaje? Nimewapa mfumo ndo huo. Zoom meeting.
Hata tukiwa milioni 10, Zoom meeting inafanya kazi. Mtu anahoji, mtu anapiga kula yake. Nalo litakuwa gumu.
Sio gumu.
Waliondoe hili. Waliondoe. Na sisi tulikuwa tunataka tu ili tu hayo tunakwambia tulikuwa tuzungumze chini ya carpet. Yanga atakapotulia nini nini, mashindano yamekwisha nini nini, tunaona hapa sasa pako utulivu. Tunatafuta, tunakaa nao. Jamani, sisi tuna hukumu yetu ya mahakama. Hatuja kusevuni. Sawa? Kwa sababu tunakaribisha tukae mezani. Kipengele hiki sisi kimetuuzi na kipengele hiki sisi hakitufai. Sawa bwana? Ndipo tutakapozungumza mezani, mtakapokaa majadiliano, vitu vinawezekana. Kwani visiwezekane? Vinawezekana. Kabadilisha, endelea na soka. Hata sisi wenyewe tunaweza kutoa advantage vile vile. Bwana, katiba inataka tufanye uchaguzi, lakini uchaguzi huu tusifanye, ngoja tukupe wewe uendelee. Sawa, si unafanya vizuri? Lakini ukitugomea sisi na sasa hivi mnakimbilia mahakamani. Ngoja tuende mahakamani tukawaweke wale ndani. Sio bwana, kwa sababu wao wamefoji signature. Wewe unaniambia mimi nimefoji signature. Eh? Na wewe uchukua ile faili unaokuwa nalo umekaa nalo miezi mitatu, huwezi kufoji hapo kuongeza neno. Si unaweza kufoji? Tutamwambia kwa Mama Samia, rais wetu, president tunampenda. Sawa eh? Asimame kwenye katiba, asimame na hawa watu, hawa watu. Anga hata kama wana watu mgongoni, lakini kuna kitu kingine kinataka kupotosha umma na kuna kitu kingine kinaleta ugomvi, kitu kingine kinaleta vita. Sio bwana? Hizi katiba ndogo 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 hizi zinatakiwa ziheshimike. Hii katiba ikwenda katika mlolongo halali. Haiwezi kuzaa katiba wakati kuna katiba inajulikana ipo. Sawa? Rais mmoja tu, wasiwe marais chungu mzima, mimi si rais wa Yanga si rais mmoja tu.
Sawa, tumalize na hili, naona muda wa kwenda kuswali umekaribia. Una chuki na namna ambavyo engineer anaiongoza Yanga?
Hakuna chuki. Hakuna chuki. Kama kungekuwa na chuki ningempelekea ile hukumu yangu toka mwezi wa 8, ningeenda kumsave tu. Hebu naondoka. Kwa nini mimi nitakemeza? Kushinda nimeshinda mimi, alafu mimi nataka meza kwa sababu gani?
Kwa hiyo una
Wewe umeshinda, tunamwambia tu tuondoka, si ndio manake? Eh? Bwana sama si hapa nini kila kitu kwa seva huyu hapa kakusabuni ondokeni. Lakini mpaka nimekaa mwaka miezi 11 ni kwamba mimi nilikuwa nataka nende kwa utaratibu ambao unaokubalika, kwa sababu mimi ni mtu mzima, lazima nitumie busara. Yanga inafanya vizuri. Sawa bwana, Yanga inafurahisha watu. Huwezi kwenda tu from nowhere unakwenda wewe bwana toka. Eh? Utaingiza matatizo. Au mwenyewe utajiingiza katika matatizo wewe vile. Ni lazima niende vile ninavyojua mimi. Sasa hii kwenda kuilipua, wamekwenda kuilipua wao, wamekwenda kuchukua ile faili afu akaliweka ndani ya mtandao. Hii mchezo ulifanyika kama vile ulikuwa wa Aziz Ki. Sawa? Aziz Ki kasajili muda mrefu. Kapewa ruksa kaenda kwao. Lakini huku huku likatoka likavuma toka Aziz Ki. Yala yala kuwa Yanga tena. Hajasajili. Anaulizwa engineer Hersi anakwamba da. Yaani asilimia zake za kusajiliwa Yanga asilimia 60. Watu wanataka kugonga hela hapo. Sawa? Hapo watu wanataka kucheza kombolela ujue. Watu kugonga hela hapo ya nguvu. Yule mtu hajasajili Yanga na ana asilimia 40 ya kutoka kwenda kucheza mpira nje. Sawa bwana? Iweje tena Aziz Ki apande ndege aje Dar es Salaam, wale wanakwenda kumpokea?
Michezo.
Hao viongozi wenyewe wa Yanga wanakwenda kumpokea chini ya Maulidi wa Kitenge. Alafu anazungumza na vyombo vya habari kwamba Aziz Ki kesho anaongea klabu kuhusiana na swala la usajili. Linakuja pale tayari Aziz Ki kishasajiliwa, watu washapiga. Simba wamekaa na simu zao wanaomba bora aondoke Aziz Ki Yanga. Yanga wamekaa na simu zao wanasema kwa nini Aziz Ki aondoke? Sasa hivi vitu viwili wewe lazima uweke bando. Sasa ukishaweka bando kule linazunguka linaondoka, Yanga wanaingiza hela. Historia ile imekwisha, kuna historia gani itahiti? Sawa bwana? Kuna story moja tu Mwananchi, ile Mwananchi ile hela yake tutapiga hapa pale uwanjani. Huyu mzee. Sasa huyu si star.
Tumweke pale. Itahiti. Imehiti mpaka Ulaya, Afrika yote. Sawa bwana? Mpaka Tanzania ndio imekuwa gumzo. Watu wanatengeneza mafulana sasa hivi. Nimekuta katika mtandao fulana tu tata wanapiga ile. Hawaogopi hata kama Magoma akija akinifuma mimi sikutumia kutumia uso wake, hawaogopi, anasema ah, huyu mshikaji wetu pa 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 pa. Unaelewa eh? Kama historia imekwenda iko vizuri.
Lakini wewe unaoneje unavyoona picha yako ina trend, umekuvalisha barakashia ni kama uso fulani wa kikauzu. Wewe unaioneje hiyo waga ukikaa nyumbani unasemeje?
Kofia mimi nayo ile kofia.
Hiyo ni picha ya halali.
Ni picha halali. Ile kofia nayo.
Watu wanasema ile pozi la kikauzu.
Alile pozi la kipwani. Unaelewa eh? Watu tunashindwa kuelewa. Watu wa pwani wana pozi zao. Wewe nenda Zanzibar, nenda Mafia. Sawa eh? Nenda Lindi, nenda Tanga, tizama wavuvi wa samaki, watu wa pwani wale. Kofia lazima ikae hapa. Umeelewa eh? Ndio uvaji wetu sisi wa kofia.
Sawa. Nashukuru sana kwa muda wako mzee wangu.
Inshallah mimi nakushukuruni. Karibuni tena. Mje tuje kufanya vipindi kwa wema tu. Sasa hivi tunaelekea katika mchezo wa Simba na Yanga. Basi tuje kuchukua story tu za Simba na Yanga, namna gani itakuwaje nini. Ni hivyo nakuombeni. Na nawaomba wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga tusiiti sana katika mitandao kwa sasa hivi. Tukajaribu kuwatishia watu amani zao. Sio mlielewe. Unapomtishia mtu amani unatakiwa kwanza uelewe kile kitu kiko vipi. Unapompigia simu mtu uuliza, bwana kuna kitu fulani nimekisikia kikoje? Sio ukinyanyua fulani nini mama yako kafanya hivi, baba yako, haipendezi.
Kwani wanakutisha sana mzee? Unapokea vitisho?
Na message hapa kama 95. Zile za mauaji tu, zile za mauaji zile 95.
Wanakutisha. Wanakutishia kukuua.
Vibaya sana. Sawa? Jana ndo naambiwa kabisa wewe utakupeleka mahakamani, wewe lazima tukupeleke ndani, ukae ndani, huko ndani sisi tunakupa sumu wewe ufe. Sawa? Na tamaki jana kweli nakuta Mama Fatuma Karume, nani makamu wa rais Ashraf na baadhi ya nani wanasheria wako kule mahakamani. Nikaona ndo ule mpango wao ndo wanataka kufanya huu. Kumbe walikuwa wanataka kulitoa ili wafanye mpango ule. Mimi sitishiki na habari hiyo bwana. Mimi sikuja kulinda dunia hapa. Mimi najua mtu akufa tu. Sio? Ila sitaki kufa kimateso. Basi.
Pengine hivyo vitisho tayari umeshatoa ripoti jeshi la polisi.
Nadhani kuna baadhi nimevitolea ripoti, lakini vingine na leo hii nakwenda kuvipeleka kabisa moja kwa moja. Nataka na yule mtoto alikuwa amezungumza kwamba Engineer Hersi hawezi kuondoka Yanga, bora aondoke Mama Samia madarakani, sio Engineer Hersi. Jeshi la polisi na wewe nitakabidhi ile message. Watafute hawa watu. Kwa sababu hivi wanavyozungumza maneno kama tukiwachekea chekea hawa, tukiwachekea chekea, kesho itakuja hatari kwetu sisi. Raia wema watakuwa hawana uhuru wa kuhoji wala kuuliza. Haiwezekani. Sawa? Leo watu wanashindwa hata kuuliza, maji sasa hivi hayatoki ulongoni. Wanashindwa kuuliza, wanaogopa. Mmetuletea mabomba lakini mabomba haya yamekuwa kama furniture, hayatoi maji. Inakuwaje? Pugu yote hayatoi maji. Hii inakuwa vipi? Watu wanashindwa kuzungumza. Wakati huu ni uhuru wao wa kumwambia tu waziri wa maji na nishati, kumweleza kwamba bwana 1 2 3, lakini huku mabomba yapo lakini tunashindwa kupata maji. Sasa tusiendelee kuwa hivyo kwa vitisho, kuwatisha raia, kuwanyanyasa raia. Mtu katika sheria unajua kabisa huyu sheria yake yeye, alafu yeye mwenye sheria yake unataka kumchukua umweke ndani. Haiwezekani. Inakwenda wapi nchi? Hii nchi inakwenda wapi sasa hivi? Tunaipeleka wapi nchi? Mimi nashukuru waandishi wa habari, tusizungumze mambo mengi.
Shukrani.